Hello guys, welcome to Real Talk with Adam. Now, I would like you to know the truth, the whole truth about our God. Sasa nitaanza na kipengele moja tu, kipengele cha je, hell, yaani jihanam, yaani huko motoni kupo na iko wapi? Sasa hatua ya kwanza kukuelezea ni kuwa hell is a human state mind, is a made up human mind state. Ni kile ambacho kimeanzishwa na akili ama ufahamu wa binadamu in the Bible. Na unataka kuniambia je, Jehanamu ni sehemu? Na kama ni sehemu iko wapi? Haya ni maswali ambayo mimi nimekuwa nikiuliza. Sasa ninatamani kuambia Wakristu kuna maswali matano ambayo wewe utatamani kuyafahamu kupitia mimi. I've been a Christian, I've been preaching, everybody liked my sermons. I did all that and I studied in seminary schools. So ninajua what I'm speaking right now. Ninafahamu ninachoongea. Sasa wewe, oh, sijui mimi nakufa na kanisa fulani, utakufa kwenye hiyo kanisa, alafu utaniambia Yesu alikuwa kwenye kanisa gani? Utanieleza. So ninatamani mfahamu ukweli na msome Biblia. Kwa hiyo ukiniambia mimi naogopa kwamba Mungu atanichoma, ninataka nikwambie kitu kimoja, Mungu wako sio aina hiyo, Mungu wako sio kwenye Biblia. Nitaeleza Biblia ni nini, imetoka wapi, nani kaandika, imeanzishwaje. Hizo history zote utajua kupitia kipindi changu ambacho nitakuwa nikikufundisha hapa hapa kwenye Real Talk with Adam. Uendelee kusubscribe ili upate vipindi hivyo vyote. Ninakupa for free. Ni elimu ya bure. Maana wengi siku hizi mmekuwa followers in the church. Yaani nyinyi ni kama abiria na mwenye gari. Sasa sijui nani anajua gari lake zaidi. Kwa hiyo mnapanda tu magari, hamuelewi magari ni haya yanaelekea wapi. You are looking for the miracles. Mnatafuta miracles kanisani. Mungu wangu, mnabeba chumvi, pilipili, mtabeba vyote nyumbani. So ukisoma Zaburi ile ya 104 mstari ule wa 29, ukisoma hii Zaburi, ninaomba ukasome kwa muda wako uelewe, Mkristo uelewe. So Biblia inakwambia from dust we came and to dust we go. So we came from dust and the same dust will go back. Tulitoka kwenye mavumbi haya na tutarudi kwenye mavumbi haya. Alafu unaishi hapa duniani, oh, mimi naogopa, sijui Mungu atanichoma, Mungu ataniunguza. Unaishi kwa uoga ambao uliingiziwa kwenye akili yako. Ipo hivi. Binadamu alivyo, Adamu alivyo ondoa urafiki na Mungu kule bustani ya Eden, ambako hiyo bustani ya Eden pia nitazungumza ni kitu ambacho hakipo duniani, it's not a physical place. Alivyoondoa huo urafiki kati ya yeye na Mungu kwa kufanya dhambi, ambao sisi nao pia tulibeba hiyo dhambi, na nitakwambia namna gani wewe hiyo dhambi haikuhusu. So alivyoondolewa huo relationship with God, when God told him, now you go to the earth and you toil, you suffer, you what, utafanya mateso yote, utalima, utafanyaje, utateseka kwenye haya dunia. Oh my God, it is for real. Lala ndani, usitafute, ishi, utaona unavyoenda. Hivyo hivyo, the same thing. So ondoa hii idea ya kwamba hell iko sehemu fulani, iko nchi fulani imekaa pale. Is the state of mind. Ni namna unavyofikiri, namna ulivyo wire, your brain is wired, umejaziwa ujinga kwenye kichwa. Nataka nikwambie kitu kimoja, kichwa cha binadamu siku zote, our brain is empty. Kila siku inatamani kujua nini kipya, na huwa kama umejaziwa uongo na mawazo mapotofu na mbaya, itabeba akili hiyo hiyo. So ninataka nikwambie akili yetu ni kama ukuta, ukipaka rangi kila siku rangi tofauti tofauti itapokea tu. Sasa ninataka nikwambie hela ambayo unaitafuta, hiyo jehanamu ambayo unaitafuta haiko duniani kokote. Do research. Nimefanya research, nimeuliza maswali haya sana kwa watu wengi, hawajui hata. Na usiishi kwa kuogopa, usiishi kwa uoga.
Then kingine ambacho nataka ukifahamu pia hiyo hapo hapo kwenye hiyo hell kama inapatikana ni nenda kasome Ezekiel 18:4. Inasema wakati tukifa tunaelekea wapi? Na ukifa hautaenda kuishi kokote. There is no any place that you have to live ukifa baada ya hapa. So unaishi, oh, mimi kuna sehemu naenda kuishi karibu na baba sijui nani. Don't live with the expectation ya kwamba utaenda kuishi kuna dunia nyingine. Hapa ndio mahali ulipoletwa, utaishi hapa, hapa ndipo utafia. Alafu kingine, wewe you are not special. Wewe ni mnyama na mimi ni mnyama, we are animals. Sisi ni part ya wanyama. Sasa kama hujui wewe ni nani, ulitoka wapi, sisi ni wanyama. Isipokuwa tulipewa tu utashi ndio tunajiita sisi sio wanyama, lakini sisi ni wanyama. Tuko, we belong to the same kingdom. Sisi ni kingdom moja. Kwa hiyo usianze kuishi kwa uoga na kufikiri kwamba mimi kuna dunia nyingine nitaenda kuishi. Dunia yako ndo hii uloletwa, na hii dunia utaishie kwenye mavumbi. Wewe ni vumbi, utarudi kwenye mavumbi. Kumbuka Mwanzo Genesis ilivyoandikwa, na natamani vyote hivi vijue nani kaviandika. So wewe ni nani? Ulitoka wapi? Kasome Ezekiel 18:18. Uachane na kuishi, oh, naishi kwa uoga, sijui nini, utafia bure kijana.